Mwaka 2017 ufyekaji ulianza rasmi katika shamba hili la Masigati ambalo ndio shamba darasa, kwa maana kwamba tulianza na ekari 3,200, lakini baadaye tulikwenda ikawa tumepata hizo ekari 12,000 ambazo tulikuwa tumezitenga. Ulikuwa msitu ni mnene, tumia bulldozer kabisa, unaingia unafyeka msituni, unakutana na nyoka, unakutana na hatari zote, miba na kila kitu, lakini usimamizi kwa mzuri, tukawa tumeweza kufyeka na eneo la ekari 3,000. Upandaji kama ambavyo tumesema, upandaji tulikuwa tumeanza Januari 2018. Tukiwa tumeshaotesha na miche kama ambavyo miche inayoonekana hii tulipanda vizuri. Tukawa tumeotesha hizo ekari 3,200, lakini baadaye tuliendelea na upandaji na upandaji, tukawa tumepata hizo ekari mpaka 12,000. Mwanzoni pale watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba hivi hii mikorosho mnazosema tunatuhimiza tupande, tutavuna lini? Mbona unajua watu wa Manyoni wenyewe wamezoea kwamba unapanda mwezi wa Januari, unavuna mwezi wa 6. Basi imeisha. Sasa hatukuwa na mazao sisi ya kudumu. Nikawa nawaambia jamani, pandeni, itafika mahali tutakuja kuvuna. Tukawa tunaotesha, wengine wanakubali, wengine bado wakawa wanarudi nyuma, lakini bahati nzuri sana tukawa tumefanikiwa kupanda hizo ekari ambazo tulikuwa tumezitenga. Huduma ziliendelea mpaka mikorosho ikawa imekua, ikaanza kuzaa matunda. Matunda mazuri kabisa yenye afya, puliza dawa, utaratibu wote wa kutunza mikorosho. Na uzuri tukawa tuna wataalamu kutoka Naliendele na bodi ya korosho. Hatimaye wale waliopanda 2018 wakaanza kuvuna mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2020. Lakini wale ambao wamepanda 2019 wakaanza kuvuna 2021. Mwanzoni tulijiuliza sasa viwanda vya kubangulia tunapata wapi? Kwa hizi korosho za kokota kota. Bahati nzuri sana kiwanda, mtu mmoja kama amefungua kiwanda kidogo hapa Manyoni, ndio anayetusaidia mpaka sasa hivi. Dada yetu mmoja anaitwa Winifrida. Mungu ambariki dada huyo amemleta. Anabangua korosho vizuri. Zina thamani nzuri kama ambavyo zinaonekana kwenye ungo huu. Korosho bora kabisa na tamu kabisa. Asante sana.